Unaionaje timu tangu imetoka Mozambiki mpaka sasa hivi?
Oh, timu inaendelea vizuri na kama uliona kile ambacho timu imefanya Mozambiki, nadhani lengo letu ilikuwa kushinda ule mchezo, lakini kama hatujashinda basi tupate sare, na ndo lengo nadhani limetimia, na kizuri zaidi kwamba hatujaweza kuruhusu goli tukiwa ugenini, kwa hiyo tuna advantage kubwa tukiwa katika uwanja wa nyumbani.
Hii squad ambayo iko sasa hivi ina tofauti kidogo na ile squad ambayo ilipita pale msimu uliopita, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji walikuwepo na waliondoka, lakini sasa hivi kuna maingizo mapya wakiwemo kina Fraga, kina Tyrone pamoja na kina Wilker da Silva. Unaonaje ujio wa wachezaji hao wapya akiwemo Deo Kanda na timu ambayo unaitazama? Unadhani wachezaji hao wameleta kile kitu ambacho pengine timu ilitarajia?
Kwa hiyo na kitu kikubwa ambacho Watanzania wanataka kuona ni kwamba hawa waliokuja, ukiangalia mechi ya kwanza ambao Watanzania kwa ujumla wameweza kuwaona, wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo matarajio ya Tanzania wengi kuona wachezaji hawa wakiendelea kufanya vizuri zaidi, na watu wakiangalia kweli wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea dua waendelee kuwa na mwendelezo mzuri kama ule walioanza.
Tunafungua pazia la msimu wa TPL kwa maana Tanzania Premier League siku ya Jumamosi, Simba nyinyi mkicheza pamoja na Azam. Unaitazamaje ligi kwa msimu unaokuja ukiangalia maandalizi ya vilabu vyote ambavyo vinafanyika kwa hapa Tanzania?
Yeah, kwa namna ambayo msimu naweza nikasema kwa namna ambayo tunaona umeenda kuanza, ukiangalia timu nyingi sasa zinacheza zimecheza mechi za pre-season na tumeanza kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata ukiangalia vile ambavyo timu zimeanza kucheza katika mashindano ya kimataifa, unaona kabisa timu kwamba ziko imara na zinafanya vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia zile timu zingine ambazo haziko katika mashindano ya kimataifa nazo pia zinaendelea kucheza mechi, na hata pia ukikaa kwenye television ukiangalia unaona kabisa zinacheza vizuri. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani msimu unaokuja utakuwa ni msimu mgumu zaidi, kwa sababu timu zenye ushindani zinazidi kuongezeka, na ukiangalia kila timu inakuwa inaweka malengo makubwa zaidi katika ligi. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na itakuwa ushindani zaidi kuliko msimu uliopita.
Ulikuwepo South Africa kwenye maandalizi na mmefanya pre-season South Africa, mmekuja kwa ajili ya kuanza kucheza game hapa na moja kwa moja mmeingia kwenye mashindano ya Champions League. Unadhani kabla ya kucheza mechi nyingi tofauti kwa maana ya competition games kwenye ardhi yetu, umeingia moja kwa moja kwenye kucheza mchezo wa Champions League, ina waathiri kwa kiwango gani ninyi kama wachezaji kuingia moja kwa moja kwenye mashindano makubwa kama haya kabla ya kucheza mechi nyingine za kujiandaa?
Nadhani hiyo haijaathiri kwa sababu ukiangalia siku zote wachezaji wakubwa wanapenda kucheza mechi kubwa, na ukizungumza mechi kubwa, Champions League ni mechi kubwa na ni mechi ambazo wachezaji wakubwa wanapenda kucheza. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wachezaji nadhani tumeanza, yani tunaanza vizuri yani, kwa sababu unapoanza tu kuingia kwenye Champions League kabla ya ligi unaona mwenyewe kwamba jinsi gani Champions League iko kubwa. Kwa hiyo ukirudi kwenye ligi at least unaona unaendelea kuwa kwenye status ya ukubwa. Kwa hiyo kuliko tungeanza labda ligi tungeendelea at least afu tungeenda kwenye Champions League at least kuna kitu tofauti. Lakini kama tumeanza juu, ina maana tukianza moto ambao tutakuwa nao saa hizi utatupeleka moja kwa moja kwenye ligi.
Mtavuka hatua pengine unavyotazama hatua ya robo finali ambayo mmefikia kwa msimu uliopita kwenye mashindano ya Champions League?
Bro, this is a Simba. Wanasema this is Simba. Kwa hiyo kama this is a Simba alafu kama tumeanza away tunakuja kumaliza uwanja wa Taifa, nadhani utaona the way ambavyo pichi uwanja utakavyojaa watu, nadhani kama unavyojua huwa hatufanyi makosa tukiwa uwanja wa nyumbani.
Waambie neno moja wana Simba ambao wanakutazama kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia msimu unaokuja wa TPL.
Kama kauli mbiu tunavyosema, Simba nguvu moja.
Aisee, tumekuwa na Aishi Manula ambaye ameeleza, ametanabaisha baadhi ya mambo akiwemo masuala ya pre-season yalivyofanyika, lakini pia ushiriki wa klabu ya Simba kwenye mashindano ya CAF Champions League ambayo walianza na UD Songo kule Mozambique na wakapata sare ya 0-0, na pia amezungumzia ishu ya maandalizi yao kuelekea TPL kwa maana ya Tanzania Premier League. Hii ni BMTV. Kumbuka tunaripoti kutoka viwanja vya Gymkhana, nami ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Kumbuka usiache kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia usiache kubonyeza kitufe cha kengele ambacho nakiona hapo. Kumbuka nyuma ya kamera yangu yuko ndugu yangu Innocent, huyu ni bonge la mtu ambaye anafanikisha mambo haya yote kutokea, lakini pia kwenye mitambo yetu yuko ndugu yetu Arnold pamoja na dada yetu Elizabeth. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, hii ni BMTV. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Bado tunakuomba